Jina naitwa Aneth Mganga, ni mbunifu wa mambo ya pikipiki salama. Pikipiki salama ni pikipiki ambayo inasisitiza usalama kwa watumiaji wa pikipiki, ambapo kwa leo nimekuja na mfumo ambao unaelekeza indicator, yani uelekeo wa pikipiki. Uelekeo tumezoea unaonekana tu kwenye pikipiki yenyewe kama bodi, lakini unakuwa hauoneshi kwenye indicator. Sasa hiyo kwenye kofia, sasa hiyo inaenda kusababishia kwamba wale ambao wanabeba mizigo mingi ambayo inafunika zile indicator wanashindwa kuelewa huyo mtumiaji wa bodaboda ama pikipiki anaelekea uelekeo gani. Kwa mfano wanaobeba mikate wao wanazifunika zile indicator ambazo ziko kwenye pikipiki. Kwa kutatua tatizo hilo, nimekuja na suluhisho la kuweka indicator kwenye helmet. Zile indicator za kwenye pikipiki zinapokuwa zinawaka uelekeo wa kulia na za kwenye kofia ngumu nazo zinaonesha uelekeo huo huo. Kwa hiyo kwa sasa hivi pia mtumiaji wa pikipiki anaweza kuvaa helmet ikaonyesha uelekeo, na vile vile akikanyaga breki taa za nyuma nazo zinawaka zote, za kwenye helmet na za kwenye pikipiki. Ubunifu mwingine ambao nimekuja nao kwenye hizi kofia ngumu ni kuhusiana na swala la kupokea simu. Najua wazi kwamba watu wanaotumia vyombo vya moto barabarani hawaruhusiwi kutumia simu, ni kweli, lakini swala la tabia huwa liko pale pale, na simu nayo ni changamoto mojawapo ambayo inawapelekea watumiaji wa vyombo vya moto kusababisha ajali. Kwa mfano watu wa bodaboda mara nyingi anakuta wateja wake wako kwenye simu, kwa hiyo akiwa anapeleka mteja mwingine huku simu inaita, atalazimika atoe ile simu na kuwasiliana. Sasa hapo anapoteza ile concentration kwenye pikipiki. Kwanza ataendesha kwa mkono mmoja ili aitoe ile simu mfukoni. Pili, ataonesha concentration kwamba ile simu ni ya bei, isiharibike ama isidondoke. Tatu, ule muda wa kuichomeka kwenye kofia ili asikilizie. Wakati mwingine anaweka bega hivi huku anaendesha. Sasa kwa kuangalia hiyo hatari, tumekuja na suluhisho la kutumia simu moja kwa moja kwenye helmet. Hatatoa simu yake mfukoni, simu yake itabaki humo humo mfukoni wakati mikono yake yote miwili ikiwa kwenye steering ambayo ni ya pikipiki. Kwa hiyo ataendesha na pia pikipiki itaendelea kuwa katika mwendo na simu yake atapokea mtu na itapokelewa automatically bila yeye kugusa sehemu yoyote. Kwa hiyo atamuuliza nani fulani, akiwa hataki atamwambia tutawasiliana baadaye, niko barabarani. Kama ni mteja, niko sehemu fulani ninakuja. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Ninaishukuru sana Tume ya Sayansi na Teknolojia, imenisapoti kwa asilimia kubwa sana katika ubunifu wangu mpaka kufikia hatua hii niliyofikia. Kwa kweli Tume ya Sayansi na Teknolojia iliniwezesha kupata fedha ambazo zimenisaidia sana kuendeleza ubunifu wangu. Na kwa sasa nimeweza kutengeneza kwenye huu ubunifu kwenye pikipiki mbili na bado naendelea kutengeneza zaidi, na huku nikihitaji msaada zaidi kwa sababu kwenye utengenezaji hivi kwa sakiti moja moja ni gharama zaidi. Kwa hiyo ninaomba pia kama itaweza kunisapoti kwa namna nyingine ili niweze kuzalisha nyingi zaidi na ziwe kwa bei rahisi ambayo itawawezesha watumiaji wa kawaida kuweza kuifanyia kazi. Maana kwa sasa hivi wanasema mfumo ni gharama sana, na kweli ni gharama kwa sababu ninatengeneza moja moja. Natamani kwenda kwenye mass production.